Tafadhali usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili wa kwanza kupata update kali, video kali. Yeah, Shaboy hapa Masesyo Online TV all the way from Tanzania 255, na nipende kukwambia tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, basi fanya kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kuturn on notification ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuzipata zile kali zinazotendi na kukiki mitandaoni. Ni kwenye chaneli yako moja tu ya Masesyo Online TV ndio utapata maudambu udambu yote na mbwembwe mbwembwe nyingi, burudani ni hapa sehemu ya entertainment. Na today nimeamua kukusogezea ubuyu mtamu na ubuyu mzuri kuhusiana na producer wa Wasafi, na mwongelea AYO LAIZER, na kama tunavyomjua Lizer Classic ni mpigaji wa biti sana, amewapigia WCB kwa kipindi ya nikimwongelea Laizer kwenye masikio yako najua sio mgeni, tumesikia kwenye biti nyingi za Diamond Platnumz, Rayvanny, Vanny Boy, hata Harmonize ikiwemo Mbosso Khan na Lava Lava, tulikuwa tunasikia kabisa pale AYO LAIZER. Basi ukisikia AYO LAIZER hivyo basi jana AYO LAIZER amejiopolea mwanamke au amepata mke, amefunga ndoa ya Kiislamu, yani ndoa ya mkeka, ambaye mke wake anaenda kwa jina la Bebe Naji. Yani ni mwanamke mzuri, hata kama unavyomuona hapo kwenye picha zinazotokea, ni mwanamke mmoja mzuri toka Pwani, na ameolewa na producer mkubwa nchini Bongo anayefahamika kwa jina la Lizer Classic. Ni headlines zinazotisha na zinabamba kwa saizi kwamba Laizer ameoa, na kitu kinachotrendi ni kwamba AYO LAIZER amemuoa dada yake Diamond Platnumz, yani Bebe Naji ni ndugu yake Diamond Platnumz, kwa AYO LAIZER ameoa kwenye ukoo wa Diamond Platnumz. Ni kitu kizuri kwa Diamond Platnumz. Baada ya kusikia kwamba AYO LAIZER ameoa kwenye ukoo wake, amesema basi anaandalia bonge la harusi, show kubwa mwisho wa mwaka huu. Basi tujiandae kwa show kubwa ya Diamond Platnumz. Mimi nikwambie tu usisahau kubonyeza batani nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako, pia na kutano.